Katikati ya miungu hakuna Tuimbe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna
Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna
Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna Katikati ya miungu hakuna
Mungu kama wewe. Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna
Mungu kama wewe.
Katikati ya wafalme hakuna
Mungu kama wewe.
Katikati ya wafalme hakuna
Mfalme kama wewe.
Africans in the house, vigelegele kwa Yesu. Watanzania, vigelegele kwa Yesu. Makofi zaidi kwa Yesu, twende. Kwenye vigelegele kwa Yesu, twende. Shout unto the Lord. Kelele. Kelele. Makofi tena. Kelele. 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 Kelele.
Katikati ya miungu hakuna. Katikati ya miungu hakuna. Katikati ya miungu hakuna. Katikati ya miungu hakuna. Katikati ya wafalme hakuna. Katikati ya wafalme hakuna. Katikati ya wafalme hakuna. Katikati ya wafalme hakuna. Uko juu sana. Yesu uko juu sana. Baba uko juu ya dunia yote. Uko juu, uko juu, uko juu. Baba uko juu sana. Uko juu sana. Yahweh uko juu sana. Yesu uko juu sana. Katikati ya miungu hakuna. Katikati ya miungu hakuna. Katikati ya miungu hakuna. Katikati ya miungu hakuna. Katikati.
Yesu. Kama unampenda Yesu na wewe ni kijana na una nguvu, zitumie nguvu zako saa hii. Haleluya. Yeah. Mungu wetu ni Mungu wa kweli. Amen. Wewe ni Mungu sana. Wewe ni Mungu sana. Wewe ni Mungu sana. Wewe ni Mungu sana. Ni Mungu sana sana. Ni halisi sana. Unaokoa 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 sana. Unainua sana. Everybody, unainua sana. Unainua sana. Unainua sana. Unainua sana. Sana sana sana. Yeah. Unainua sana. Unainua sana. Unainua sana. Unarejesha sana. Unarejesha sana. Unarejesha sana. Vilivyoibiwa Bwana, unarejesha sana. Unarejesha sana. Unarejesha sana. Unabariki sana. Everybody. Everybody. Unabariki sana. Unabariki sana. Unabariki sana. Unabariki sana. Everybody get ready to jump. Are there 1, 2, 3, everybody go. So. Ruka wewe kwa Yesu. Twende, twende, twende. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Hey Yahweh, Yahweh. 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 Break it down. Unajua kuna nyimbo zinatokana na moment. Sema moment. Moments. Nyakati. There was a day the Lord did something for me. Kuna siku Bwana alifanya kitu kwangu. Wakati nakiangalia, naangalia ule muujiza, nikajikuta tunasema wewe ni Mungu sana. You know that doesn't make sense. Si ndio? Grammatically kama sio Mungu sana. Yaani ni Mungu sana sana, hana wa kumpinga. Ni Mungu sana. He's a real God. Ukisema Mungu unainua sana, hebu jaribu kukumbuka eneo moja Mungu aliyokuinua, alafu liimbe kwa uaminifu. Believe me, Mungu anampenda mtu mwenye moyo wa shukrani. Unapomshukuru kwa dogo anakuongezea zaidi na zaidi, si ndio? Amen. Unainua sana, sing. Unainua sana, paza sauti. Unajibu sana. Unajibu sana. Personalize it. Unanijibu sana. Unanijibu sana. Wewe ni Mungu kweli. Wewe ni Mungu kweli. Wewe ni Mungu kweli. Wewe ni Mungu kweli. Nimekuona.
Sana. Mungu wetu ni mbadilisha historia. Unainua sana. If you believe it, it's gonna be according to thy faith. Unabariki sana. Unataka Bwana akubariki? Kiri kwamba anabariki. Let's go. Unainua sana. Yeah. Unainua sana. Unainua sana Yesu we. Unainua sana. Unainua sana. Unainua sana. Unainua sana. Unainua sana. Unainua sana. Yeah. Yeah. Sana. Hallelujah. Wangapi wamewahi kuona Mungu kama Mungu wetu? Wangapi wamewahi kumuona? Wangapi wamewahi kumfananisha Mungu wetu? Hakuna, sio? Sema sijaona kama wewe Yesu. Ah, hapo utakuwa umemwona kama wewe. Mbona unakuwa hujaamini? Sijaona kama wewe Yesu. Again, personalize it. Sijaona kama wewe Yesu. Mimi hapa sijaona kama wewe Yesu. Everybody say, Bwana, nani kama wewe? Say, Yesu, tenda maajabu. If you know it, sing. Bwana wako kwa yale uyatendayo, Bwana, nani kama wewe Yesu, wana wako tunastaajabu kwa yale. Kwa nguvu zaidi, Bwana Yesu, wana wako kwa yale Bwana, nani kama wewe Yesu wangu we, tenda maajabu yaliyoshindikana kwa watu, wewe kwako unayaweza. Tunastaajabu kwa yale. Oh, Bwana, nani kama wewe Yesu we, tenda maajabu, sisi watoto wako kwa yale uyatendayo, Mungu wa milele. Oh, upewe Bwana Yesu, upewe Bwana, upewe Bwana Yesu, upewe Bwana utukufu wote, upewe Bwana Yesu utukufu wote, nakupa Yesu, Yesu, nakupa Bwana, yeah. Nakupa Bwana.
Utukufu wote nakupa Bwana, heshima yote nakupa wewe, heshima yote wewe Bwana, utukufu wote, haya ni mali yako, nakupa Bwana, nakupa Yesu, heshima yote nakupa wewe, heshima yote nakupa wewe, heshima yote nakupa wewe, peke yako wastahili, nakupa wewe utukufu wote, heshima yote nakupa wewe Bwana, peke yako wastahili, kwa maana hakuna aliye kama wewe. Sifa zote ni za kwako, utukufu wako Bwana sigusie, nakupa wote utukufu, nakupa Bwana, nakupa Yesu, oh, nakupa Yesu, oh, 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 nakupa Bwana Yesu, nakupa Bwana, nakupa Bwana Yesu, nakupa Bwana, nakupa Bwana Yesu, nakupa Bwana, nakupa Bwana Yesu, nakupa Bwana. Heshima yako Bwana sigusi, nakupa Bwana. Utukufu wako hatugusi, tunakupa Bwana. Vyote ni vya kwako Bwana, pokea Bwana. Sifa na utukufu vyote ni vyako, tunakupa Bwana. Tunashuka chini sana Bwana, ili wewe uinuliwe juu, maana wastahili kuinuliwa. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu juu ya miungu yote. Yeah. Nakupa Bwana wote, pokea mfalme, pokea heshima
Imesema katika Zaburi 29, mpeni Bwana utukufu, mpeni Bwana nguvu, msifu Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Inua maneno yako, mwambie Bwana, ninakupa utukufu wote, sistahili hata chembe ya utukufu. Utukufu wote ni wako. Baraka zote ulizonipa Bwana ni zako, ninakupa wewe mwenyewe, ninakurudishia. Umesema hutagawana utukufu na mwanadamu. Ninakupa utukufu wako Bwana, utukufu ni wako. Mimi mwanadamu nimeumbwa nikuabudu wewe, nikupe wewe utukufu wako. I do not deserve your glory. I do not deserve your glory. In fact, your glory can kill me because it was not meant for me. It's for you. Receive the glory, Jesus. Receive the glory. Yeah. Pokea utukufu wako Yesu. Mahali hapa katika maisha yetu, pokea utukufu wako Bwana. Wewe ni Jehova Nisi, bendera ya ushindi wetu. Wewe ni Jehova Rafa, utuponyaye. Uponyaji unatoka kwako. Hivyo Bwana, pokea utukufu wako. Unapotuponya, pokea utukufu. Unapotupa fedha, pokea utukufu. Pokea utukufu Bwana. Hey! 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 Take your time. Mwambie Bwana, pokea utukufu wako. You know, sometimes unaweza kuwa unataka kuabudu, but there's some hindrances. Kuna vitu vinaweza vikakuzuia. Nyanyua mdomo wako, mwambie tu Bwana, pokea utukufu wako. Ninakutukuza Bwana, wewe ni mwema. Few words. In heaven all they say you are holy, you are holy. Mbinguni wanasema wewe ni mtakatifu tu. Bwana hataki maneno mengi kutoka kwako. Just acknowledge him as God, as your father, and that's it. Mwambie Bwana, pokea utukufu wako. Pokea utukufu wako. If you can kneel down, you can kneel down. Unaweza ukapiga magoti, mwambie Bwana, ninakupa utukufu. Utukufu ni wako. Utukufu haujaumbiwa mwanadamu. Mwanadamu yeyote aliyeutwaa utukufu alikufa. Na iko hivyo mpaka leo. Nakupa Bwana. Kuna vitu ni triggers za worship, kama kupiga magoti, kunyanyua mikono. Kunyanyua mikono wakati wa Moses iliwapa ushindi Israel. Just lift your hands if you can. Nyanyua mikono yako, mwambie tu Bwana, hata kama sauti inaweza kama imenikauka, basi nanyanyua mikono yangu. Ishara ya kuambia Bwana, ninakupa hata huu mwili ni hekalu lako. Ninakupa mwili huu ni wako. In fact, if you didn't know, hakuna mtu bila pumzi ya Bwana. Yahweh, wewe ni pumzi ya Bwana. Ndio maana Mungu anasema anakuja kuishi ndani yako kwa sababu amekuumba. Wewe ni yeye kwa mfano na sura yake. Kumwambia tu Bwana, I give you all the glory. Unaweza ukapiga magoti, mwambie Bwana, ninapiga magoti nikikwambia nakupa utukufu. You're worthy. Kama wa mbinguni wanatupa na taji wakisema hizi hazistahili, na wamefika mbinguni, lakini bado akimwangalia Mungu anasema no, this is not enough. Daudi akasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani mwangu. Ile sio ombi, alikuwa anawaambia mwili wake ni lazima umwabudu Bwana na vyote visubmit. Nakupa Bwana Yesu, nakupa Bwana, nakupa Bwana Yesu, nakupa Bwana, nakupa Bwana Yesu, nakupa Bwana, nakupa Bwana Yesu, nakupa Bwana vyote, si vyangu ni vyako, mali ni zako, pumzi ni yako, nyumba ninaishi ni yako, kila kitu ni chako, ni vya muda tu. Nakupa Bwana Maisha yangu yote. Kama maisha yako hujamkabidhi Bwana, this is your time. Mwambie Bwana, ninakupa maisha yangu. Shape me again, mold me. Nitengeneze kwa ajili yako. Nakupa Bwana, wewe peke yako wastahili. Oh, nakupa Bwana. This is what I feel in my spirit. Kuna watu tuko na niwaambie ukweli, ni nyakati za mwisho na sio utani. The Bible is not a story. Biblia sio hadithi. Biblia ni kweli. Vilivyotabiriwa vingi vinatokea na vitatokea vyote vilivyotabiriwa. Neno la Bwana halitapita bure kamwe. Anasema neno langu linapokuja ni kama mvua, halinirudii bure. Bwana Yesu asifiwe. Ukijijua unaishi, na wote tuko hapa tunaishi nyakati hizi, bila kumkabidhi Yesu maisha yako 100%, hatutatoboa. Hatutatoboa. Kizazi hiki tulicho nacho probably is the last one, probably. Bila kumpa Yesu maisha yako 100%, mwambie Mungu ninakupa 100%. Wapo tunaompa Mungu 50%, 40, 30. Wengine tunasema 90 is enough. No. Mungu wetu amesema ni Mungu mwenye wivu. If you have not given your life to Jesus, na umeweza kuwa umeokoka, lakini unajua hujampa Yesu 100% of your time, 100% of your life, of your activities. Now is the time. Obey the Holy Spirit. Mwambie Bwana tu ninakupa maisha yangu. If you feel the urge ya kuja mbele, please do so. Lakini hapo ulipo unaweza kumwambia Bwana ninakupa my 100%. Wengi wetu umesikia sifa nyingi, huyu anafanya kazi katika Tanzania na nini na nini. Haijatokea hivi hivi. Nilikuwa kabla ninadhani nampa Mungu 100% kwa kuja kanisani, kutumika madhabahuni, kufanya concerts and all that. Till one day, ni mpaka ukimencounter Mungu ndo utajua hukuwa unampa 100%. Vingi tunaomba hatujibiwi kwa sababu hatujampa Mungu 100%. Tunaomba vibaya kwa tamaa zetu. Kama unampa Mungu 50%, ina maana unaomba 50 nyingine kwa ajili yako. God will not answer you. Ninasema katika Yakobo. Mwambie Bwana nakupa 100% leo. Sijaacha usingizi bure kuja kusikiliza sijui concert. No, no, this is not a concert. Hii ni ibada. Na ibada inayofaa sana ni mwili wako. Wengine tumpe Mungu 100% kwenye miili yetu. Inapofika kwenye miili unaanza kutoa limitation. Roho Mtakatifu anakuambia I do not want this, wewe unasema mimi nataka nimplease mtu fulani. No. That's not the way. 100% for the Lord. 100% kwa Bwana. Unanisikia na unanielewa? Mpaka hapa nilipo nina uhakika Roho Mtakatifu akisema hajawahi kusema uongo. Akiwa anafanya operation, huu ndio wakati. Mwambie Bwana ninakupa 100%. Wengine mmejaribu mmeshindwa. When the Holy Spirit is working ni kama grease au oil. Ina lubricate vitu, inafanya vitu viwe virahisi kwa sababu ni yeye anayefanya. Kwa kadri ya nguvu inayofanya kazi ndani mwenu. Now is the time. Mwambie Bwana nakupa 100%. Amen. Mwambie Bwana ninakupa 100%. Make it a prayer. Hatuko hapa kuimba kukuburudisha. No, God is working. God is working. Na wengi ni vijana na unajua challenges zetu. Kijana bila kumpa Mungu 100%, you keep doing the same sin over and over and over again mpaka pale yule mwenye nguvu itakapokujia Roho Mtakatifu. Sasa anasema nipe 100%. Mjaribu Mungu hata kwa wiki uone if that kinachokushinda kitaendelea. Hakitaendelea. Give him 100%. Don't question. Usiwaze waze sasa itakuwaje? What will my boyfriend or girlfriend say? No. You were born alone, you will die alone. Na kama kuna mtu ambaye hajaokoka kabisa, this is your time. Raise your hand tuombe na wewe. Kama hujampa Yesu maisha yako, ni moja ya decision muhimu sana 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 kumkabidhi Yesu maisha yako. Haleluya. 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 Tuseme wetu Bwana Yesu. Wote tuseme Bwana Yesu. Bwana Yesu, usiku huu ninakukabidhi mambo yangu yote, shughuli zangu zote, maisha yangu yote kwa ukamilifu wake, Kwako, kwako ninakukabidhi elimu yangu, ninakukabidhi ndoa yangu. Na useme ndoa yangu hata kama hujaolewa na kuoa, kwa sababu ndoa ipo, itakuwepo, maana una mpango huo. Haleluya, haleluya. Ninakukabidhi ndoa yangu, ninakukabidhi watoto wangu, ninakukabidhi familia yangu, ninakukabidhi na ukoo wangu, ila ninakupa 100%, 100%, 100%. Shetani, sikia, huna mamlaka kwangu. Kuanzia leo, asilimia zote ulizoziiba ninazirudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninazirudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninazirejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maisha yangu yote ni ya Bwana. Maisha yangu yote ni ya Bwana. Ujana wangu wote ni wa Bwana. Ukoo wangu ni wa Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika ujana wangu tatembea na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja katika ujana wangu, ujana wangu tatembea, oh, pamoja, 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 oh, katika maisha yangu, katika maisha yangu nitatembea pamoja, pamoja, pamoja na wewe, pamoja katika maisha yangu, maisha yangu. One more thing the Holy Spirit has added. Kuna wengine until you give 100%, alafu wewe ndio unakuta ndio lango la familia yako kufanikiwa, alafu unampa Mungu asilimia 40. Until you give him 100%. Hallelujah. Hallelujah. Tunajua story ya Yusufu. Yusufu alikuwa sio mwana wa kwanza, alikuwa wa mwisho, sio? Until he encountered the Lord in Egypt, ndio akawa lango la baraka. It doesn't matter umezaliwa nafasi ya ngapi. Najua wa kwanza wanasema ndio lango, right? But in spiritual world, any position provided uko na Christ. Kwanza Yesu si alisema mimi ndio njia, kweli na uzima. Yeye ndio lango, sio? Kama peke yako ndio umeokoka na hujampa Mungu 100%, you have to give him 100% for your family to prosper. Ni lazima umpe Mungu 100%, familia yako itapata mpenyo. Haleluya. Haleluya. Mmenielewa? Je, unaelewa? Unataka mafanikio, umeokoka, haujampa Mungu 100%. Sisemi mtu ambaye hajaokoka, umeokoka, ni mshirika wa kanisa sehemu fulani, and yet you're not giving him 100%. He's telling you today, give me 100%. Ukimpa 100% ndio utapata ile formula. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yo utazidishiwa. Sasa huwezi kuzidishiwa kama ufalme wa Mungu hujautafuta 100%. Mungu sio dhalimu. Amen. Mungu awabariki sana.